M P I R E Dozen. Jonijoo, Jonijoo, Empire. Empire.
Kwa muda mrefu sana mashabiki wa EFM wamekuwa wakitamani sana kusikia show ya pamoja ya B Dozen pamoja na Jonijoo. Sasa ombi hilo limesikilizwa na show hiyo inaanza kusikika Jumatatu hii kuanzia saa 1 jioni hadi saa 3 usiku. Show ambayo wameitengeneza pamoja inaitwa Empire, na ambayo leo kupitia vipindi mbalimbali vya show hiyo, vya redio hiyo kama Joto la Asubuhi, wamekuwa wakifanya, wameongea na watangazaji wa hapo kuelezea idea nzima ikoje na kitu gani ambacho mashabiki wategemee. Lakini kitu kimoja ambacho amekisema ni kwamba idea ya kutengeneza show hiyo imesababishwa na mashabiki ambao mara nyingi sana Dozen amesema kwamba alipokuwa akipost picha anaona watu wanasema kwa nini msifanye kipindi cha pamoja. Na hapa anasema siku moja tukiwa safarini tukaamua tufanye, tulipoenda kwa wakubwa wakapitisha. Kwa hiyo show hiyo inaanza kuruka jioni ya saa 1 hadi saa 3 usiku. Kwa hiyo maana hiyo ni kwamba eSports ambayo huwa ni show ya usiku pia haitakuwepo kwa sasa, kwa sababu hii ni show mpya ambayo imechukua nafasi hiyo, kwa sababu siku zote pale jioni huwa kuna kipindi cha michezo ambacho maana yake ni kwamba aidha kimesogezwa mbele au kimeondolewa au kimebakizwa kile cha asubuhi cha Sports Headquarters ambacho ni kirefu zaidi. Lakini mabadiliko haya bila shaka kwa wapenda burudani na watu ambao wanawapenda Jonijoo pamoja na Dozen, bila shaka itakuwa ni good news kwao, kwa sababu lazima itakuwa show fulani hivi ya mambo mazuri mazuri, kwa sababu Dozen ni mtangazaji ambaye ana uzoefu mkubwa, amekuwepo kwa kipindi kirefu sana, na Jonijoo ametokea kuwa mtangazaji anayependwa sana na vijana, na hasa ule uwezo wake wa kutumia maneno kuingiza misemo mtaani. Na ukiangalia ni kwamba Jonijoo kwa Dozen ameminspire sana kuingia kwenye utangazaji. Kwa mfano hapa amesema, mimi nimeanza kumsikiliza Dozen hata kabla sijaingia kwenye media. Leo ni siku ya historia na inabidi iandikwe. Kwa hiyo kwake ni yuko very excited kuona kwamba anafanya kipindi na idol wake. Lakini kwa upande wa Dozen amesema kuhusu Jonijoo, mimi na Jonijoo hatujawahi kufanya kazi, lakini namfuatilia sana toka kitambo. Jonijoo kaja na kitu chake, anakubalika sana mtaani, anatengeneza misemo mipya kila siku. Naamini mimi ni king, yeye ni prince. Hata siku naondoka yeye ataendeleza. Sasa hii hapa ni Insta live ambayo Dozen wakati anahojiwa kwenye Joto la Asubuhi ameishare kwenye akaunti yake ya Instagram. Hebu kidogo kile ambacho alikizungumza, ambacho alikishare yeye kwenye Instagram.
Kwanza wote ni wajanja, wote wanajua, kila mmoja kwa staili yake na kwa namna yake.
Ndio.
Mimi kila mmoja nikikutana naye huwa namwambia, ukimtazama Jonijoo namna alivyokuwa anafanya Homa, ukiangalia anavyofanya gerezani, ukamtazama B Dozen pamoja na experience kubwa alionayo na ufalme wake anaomiliki. Mimi naona kuna matatizo makubwa sana wajiandae nao wote wanaofanya vipindi vya entertainment.
Legende.
Tatizo lipo tena kubwa.
Katika muda ule utaumia sana.
Yaani limewasibu, mambo yamewakumba. Na si tu wafanya burudani, wote walioshika ule muda kuanzia saa 1 hadi saa 3.
Ndio baby mama.
Anguko lao limewadia.
Nimetimia.
Yaani jana umekosea sana.
Kabisa.
Akatiririka pale, akaja mzee wetu huyu kidogo kama atake, mambo yatakwenda vizuri. Mimi nakwambia.
Sio mambo yatakwenda vizuri, mambo yashakwenda vizuri.
Mimi nakiona. Alafu unaona unavyowaka. Wewe unaona watangazaji gani wanawaka namna hiyo?
Hilo ningeshangaa usije
Wanawaka. Yaani wanawaka kiasi kwamba mimi nilikuwa nateta na Radio Spa, unaambia Spa. Sasa ndo kupiga kama ulikuwa uko Dubai hivi. Wakujua wewe nani? Unaona wanavyokaa?
Asije akatuangusha spa.
Spa kaniambia hamna, anapopiga asubuhi sio kama jioni, jioni utaniona nitakuwa tofauti baby mama. Nikamwambia yeye nilikuwa nakupa angalizo tu. Unaona?
Asubuhi ngumu kwa
Kutua pande zote mbili inakuwa ni kitu kizuri pia, lakini huko nyuma kidogo, back in the days, radio pia tulipiga piga, kwa hiyo kwa namna yake yani tunaishi nao vizuri.
Sio mgeni sana. Yaani haitushindi yani. Kazi inaenda vizuri tu.
Sasa tupo na king up, kwa hiyo hamna kitu kinashindikana.
Ah, hapo umeongea. Kwa upande wa pili B12 sasa hivi ni dunia sasa hivi ya mashughuli zetu hizi ni visual.
Yeah.
Tunakwenda visual na tunakwenda kawaida hapo. Vipi kwenye empire letu ili visual tunakaaje?
Empire kwanza tumetuma maombi pale TVE kwamba show iwe inaenda live kuanzia saa 1 hadi saa 3 za usiku.
Yeah.
Josh, taarifa hizo wanazo.
Josh nafikiri ameshafikishiwa. Kwa nafikiri mimi maombi bado yapo.
Wamepeleka maombi.
Tumepeleka maombi.
Kwa hiyo nafikiri Itakapokuwa sawa tutakuwa tunaenda live, lakini
Yeah.
Lakini
tutakuwa sana tuko online muda mwingi.
najua nyinyi wote wawili Jonijoo na B12 mna channels nzuri sana za YouTube na zinakwenda sana.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Mzigo utaonekana kule kwetu.
Mzigo utaonekana kama hii hapa ni kamera ya Dozen Selection unayoiona hapa.
Ah, kampuni yetu hiyo.
Kwa michongo lazima iende.
Kwa hiyo lazima iende YouTube. Na naona saa yuko hapa, so tutakuwa na fujo nyingi.
Kwa hiyo michongo tuienjoy kama tusipanic, tutulie.
Joto la asubuhi itakuwaje?
Mchele mzuri watu wa uharibu.
Kama sijatoa tusi la nguoni hewani ndio siku hiyo sasa. Hapo utakushindana na vijana hawa, utitie maneno yako na wakati ushazoea wewe uchangamshe mazungumzo mpaka utoe mitusi.
Wewe Musa wewe. Wakakubadilisha mtu mzima. Wakakufunika wakuweke katikati.
Wazee wadogo na kufunika na kuja mitusi yako ya pale.
Ukaona wewe nipate mtusi na mimi iende.
Taratibu
Alafu Musa alizingatia muda.
umeona sasa?
Alizingatia muda wenyewe.
Unaona sawa sawa Jonijoo.
Yeah. Kweli, true.
Sasa huko tunapokuja, je, tuna taratibu gani?
Unajua kwa namna yake ukiwa unaandaa kitu lazima, au ukiwa una create lazima uangalie unataka akina nani.
Ndio swala msingi hilo.
Kwa sisi tumejaribu kuangalia pia zile level zote, hata wazee kwa namna yake pia ukisikiliza Empire kuna vitu pia atavipata. Kwa hiyo hatujataka kuacha mtu kuanzia kijana sijui nani wote.
Unajua wazee ndio kama mimi sasa hivi.
Hapana.
Sasa mimi na uzee gani? Kiumri mimi ungesema ndio mzee au sio B12? Kwa hiyo mmetulenga hata sisi.
So
Wote, yani wewe mwenyewe ukisikiliza unapata kile
kuna vitu hujui, inabidi usikilize Empire alafu
Kwa hiyo Empire si kipindi ambacho kimelenga vijana wadogo tu sana.
uvijue. Vijana wadogo pia wana vitu vyao mle ndani vingi zaidi.
Viko vingi tu. Lakini kina sisi, kina Sebo, kina Majei, kina Dizo, kuna vitu mnaona vya Dizo eti kwa mfano B12.
Wala wakija tunawapa nao you know kule wanatulia.
vitu vya Dizo kwenye Now You Know pale anakaa, Maujanja Supply anakaa.
Anatulia pale.
Na kwenye ngoma anapenda Dizo, anapenda ngoma na kaa.
Sasa unaona swala fulani
Ah.
Dizo anapenda masebene sasa kwenye nani?
jepesi.
Basi hapo itabidi tumwache.
Masebene atakuwepo. Hapo eh.
Hapo itabidi tumwache.
Sasa jamani, kama kuna lolote la kumalizia sasa.
Yeah. Big time.
Big time.
Mimi nafikiri
Jimwageni sasa.
Nimezoea mambo fulani old school.
huku ni vitu fulani touch.
Vitu fulani vya kutouch. So inawezekana nika touch button tukayumba kidogo, msiwaze. Yani baada ya muda tutakaa tu sawa.
Tuelewane tu.
Ila point ya msingi ni kwamba mimi naamini we have the best entertainment show in Tanzania. Yani tuna show bora kabisa ya burudani ambayo haijawahi kutokea Tanzania.
No doubt.
Ukichanganya mtaa, ukichanganya music na nini, unakuja unapata hivyo vitu.
Mabadiliko ni kitu kizuri. Tusikariri sana kwamba vipindi vyote vya entertainment lazima vifanyike mchana. So tunataka kuna muda fulani unatamani usikilize radio ambayo inakuwa na entertainment, lakini hakuna, unakutana tu na habari na nini.
Tuwaonyeshe vile ambavyo inatakiwa kufanyika, you understand? Plate number A siku hizi wanatujua twanga la uda.
Na kuprove pia watu kwamba we will be number one.
Yeah.
E M P I R E Dozen. Jonijoo. Jonijoo. Empire. Empire.